Yesu maisha yako, umfanye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikiliza nikwambie, wakati Mungu anautabiria upepo, maana yake sio upepo wa kisulisuli, hapana, no, sio upepo wa kawaida, bali upepo nilikwambia katika tafsiri nyingine inaitwika ni pumzi, lakini katika tafsiri nyingine upepo Kiyunani maana yake ni roho. Maana yake Roho Bwana aliingia ndani ya mifupa, na ndipo ambapo nguvu mpya ikaachiliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Zamani kuhani aliachilia huo utabiri na mambo akawa mazuri, lakini mchana wa jioni njema leo tunaye Yesu kama kuhani mkuu, ambaye yeye leo ndiye kuhani wetu mkuu, anatutabiria maisha yetu kwa ajili ya kazi tulizo nazo, kwa ajili ya ndoa tulizo nazo. Na huyu kuhani mkuu anapotabiri, Roho Mtakatifu anashuka kwa nguvu na kuingia katika maisha yako katika jina la Yesu. Huyo Roho Mtakatifu atakapoingia, kila kitu kinabadilika. Maana ninakumbuka zamani mtu mmoja anaitwa Sauli aliambiwa, Roho wa Bwana atakapokujilia ndipo utakapogeuzwa na kuwa mtu.